Na mtazamaji, uongozi wa Bunge la Kitaifa na Seneti katika onyesho la kipekee la umoja umewataka wabunge wa kamati kadhaa na hasa ile ya malalamiko ya umma kukoma ulegevu na utoro. Spika wa Bunge la Kitaifa Bwana Moses Wetangula wiki jana aliamuru viongozi wa bunge kufanya marekebisho katika uongozi wa kamati ya malalamishi ya umma inayoongozwa na mbunge Kitui Mashariki Bwana Nimrod Mbai. Brian Mushiri ana maelezo ya kina.
Punde baada ya Rais William Ruto kuwataja baadhi ya mawaziri wa serikali yake kama wenye ulegevu na wenye kukosa maarifa, uongozi wa bunge la kitaifa na seneti umefuata mkondo kuwakosoa wabunge bila kujali mirengo yao ya kisiasa.
The House was terribly disappointed.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula Jumanne wiki jana alielezea kukerwa kwake na kamati ya malalamishi ya umma inayoongozwa na mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai kutokana na kutohudhuria vikao vya bunge,
There are so many petitions pending before this committee, and if this situation continues, I'll ask the majority and minority leaders to consider reconstituting this committee so that it can serve the public.
jambo ambalo lilikashifiwa vikali na uongozi wa bunge hilo.
I have surrendered. I surrender. As far as chairs of committees are concerned, I surrender. Any chair who does not take their work seriously, members have the liberty to impeach that chair and elect another chair.
It's not the first time we are raising this issue of perpetual absence from the House of the leadership of the Committee on Public Petitions. In fact, has now gone beyond leadership. Even the membership has started becoming absent.
Kamati hiyo ya malalamishi ya umma inaongozwa na Nimrod Mbai huku Janet Sitienei akiwa naibu mwenyekiti. Wabunge wengine ni kama Ernest Kagesi, Marwa Kitayama, Joshua Chepyegon, Caleb Mutiso, Clement Logova, Bernard Muriuki, Peter Mbogo, Edith Nyenze, John Bwire, John Owino, Suzanne Dunge, Patrick Makau na Mohamed Tubi. Katika bunge la Seneti, kiongozi wa wengi Aaron Cheruiyot aliorodhesha kamati ambazo bado hazijawasilisha maombi ambazo ni pamoja na kamati ya ugatuzi, kamati ya elimu na ile ya kazi na ustawi wa jamii miongoni mwa kamati nyingine.
Last but not least, and I don't think I saw him today, Senator Karungo Thang'wa and all the members of Transport, Roads and Housing Committee. They have 4 petitions, Madam Speaker, that are already out of time.
Brian Mushiri, NTV, Nairobi.